Tulipoingia mwaka 2020 na marehemu John Pombe Joseph Magufuli, nilifanya naye kazi mwaka mmoja na miezi mitatu. Nikamsoma sana baba wa watu na alinipa ushirikiano. Hata hapa alikuja Masumbwe, katupa barabara ile mpaka leo huwa tunaiita Magufuli Road. Kabla haijamaliza kujengwa barabara ile, Rais Samia akachukua nchi. Na mimi sio muoga, bahati mbaya jamani, mimi sio muoga. Nilimfuata mama nikamwambia kule kwetu nimeachiwa ahadi ya kilomita 5.2. Mama kanipa hizo kilomita na mpaka sasa hivi mnapita kwenye lami ambazo zimetengenezwa kwenye awamu ya 6 na mpaka sasa hivi zinatumika hapa Masumbwe. Naomba mjipigie makofi wana Masumbwe. Kwa maana hiyo michakato ya vikao ilipofanyika mwaka huu, kwa kuwa CCM ni chama tawala, chama kikuu Afrika Tanzania, huwa kuna vitu vingi sana wanaangalia wakubwa zetu, kwamba leo tupeleke mtu wa aina gani. Waliona tukimpeleka Maganga tena trip hii anaweza akaharibu, kwa sababu Maganga ni mkorofi. Acha tupeleke watu wengine tena ili kusudi wakakamilishe yale ambayo ameyaomba Maganga pole pole. Kwa sababu mimi tatizo langu ni moja tu, niseme ama nisiseme? Mimi kudanganywa danganywa huwa sitaki, na mawaziri wameshanisoma. Kwa hiyo vitu vilivyoko kwenye ilani ya mwaka 2020/25 ilikuwa kubwa sana. Ilikuwa na peji 303. Ilikuwa imegusa kila sehemu. Ukiwa mbunge boya, ile ilani ulikuwa huwezi ukafanya kitu chochote kile. Lakini mimi kwa vile jamani nimesoma, mmenisomesha nyinyi jamani. Nina PhD ya kudai pesa ili zije jimboni, si mnajua jamani? Nilikuwa natumia formula zile zile za kichimbaji na za kisomi. Beni hela tulagi makofi ya serikali ya mali kubeja. Nataka niwaambieni, na hapo mbunge kama yupo hapa asikilize yale niliyoyaacha kule, mipango ambayo tumeipanga bajeti ya 25/26, tumepanga Mbogwe itapata kilomita 102 tayari, na upembuzi yakinifu umeshaanza kufanyika. Kwa maana hiyo, mdogo wangu ama kaka yangu mbunge ambaye nakuachia kijiti, popote pale utakapojikwaa nione, mimi najua pa kutokea. Si ni mbunge mstaafu bado nitaingia tu kwenye maofisi yao au vipi? Lengo na mazumuni yetu, Mbogwe yetu tumecheleweshwa sana. Wakati naingia madarakani Mbogwe hii, tukizungumzia mapato ya ndani yalikuwa yanaliwa na watu zaidi ya watano tu. Diwani Paulo anaweza akanisaidia. Pale halmashauri palichimbika, tulikaa kuanzia saa 2:30 mpaka saa 7:30. Kulikuwa na wazee mle ambao walikuwa wanajua wanachokifanya. Nikamwambia Paulo pamoja na yule wa Masumbwe nani Hardi na marehemu nani yule kijana, Mungu amweke mahala pema peponi, Makialo. Tukasema jamani, haki ya watu lazima ifanyeje? Ipatikane. Mwaka uliofuata tukakusanya bilioni 2 na milioni 500. Uliofuata tukakusanya bilioni 3 na bilioni 2. Na mwaka huu tumepanga kwenda kwenye bilioni 4. Na mimi kwa vile wamenipa heshima hii ya mzee Mashara, na mimi baba nitaungana na wewe ili niwe mstaafu, tuwe tunawashauri vizuri. Na Mungu linasema yote yanawezekana. Kwa nini? Kwa imani. Ndugu zanguni, Nyakafulu hii ndiyo dira ya Mbogwe. Nyakafulu hii ndo mji ulio na pesa nyingi. Nyakafuru hii ukitoa Geita Chunya ya tatu ni Nyakafuru. Mimi nimezunguka migodi yote ya Tanzania hapa. Nimeishi na wazungu wote wanaomiliki migodi mikubwa. Waliniambia Nyakafuru ni ya ngapi? Ni ya tatu Tanzania. Sasa uzuri hatujapata wawekezaji wakubwa. Vincent, umepata neema. Wawekezaji nina imani watakuja. Wakija, nyinyi wachimbaji mlio na maduara yenu. Nimeacha nimefanya mambo kule kupitia waziri wa madini, tumetengeneza kanuni za kuwalinda wazawa. RMO kwenye ofisi za RMO zipo hizo kanuni.
Kwa hiyo wewe kazi yako Vincent, ukisikia mchimbaji wa Nyakafuru ananyanyaswa analia, nenda kwa RMO mwambie tusome kanuni za mwaka 2023 24 zinasemaje. Yayo kuimilamila. Tunataka watu wetu na wao watajirike. Twanogiroko yo wana mamno kalengela Geita dona mikoa jinge kalina V8. Abese twabyarwo no mukimakosa tutabyalirwe kimakosa. Nisereza kirwa tusabe, abamashamba tusabe, kila mwene asabe, kila mwene apandeke, kwa sababu tole mombo kwa totizo biza shindekeji. Na Vincent, nikwambie ndugu yangu, kwenye uongozi usitake kupendana na kila mtu. Ukitaka uwe kiongozi. Mwalimu Nyerere hakukubalianaga kabisa na watu wengine wakoloni, aliwafukuza. Mpaka leo na sisi tuna enjoy matunda ya Mwalimu Nyerere. Lakini pia Magufuli, kuna watu mpaka siku anakufa walikula sherehe. Acha wale sherehe, lakini wewe kazi ya Mungu ifanye. CCM oye!